Inna jamala dhahiri yadhhabu, hakika ule uzuri wa nje pia huwa unaondoka. Yule mwanamke ambaye umemuoa kwa ajili ya uzuri aliyokuwa nao, akipata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, uzuri upo? Uzuri unaondoka. Kama ulimuoa mwanamke yule kwa sababu ya figure 8, kifua chake hapa pameingia ndani, mzigo umemwagika chini, akianza kunyonyesha haya maziwa yanakuwa marefu kama slippers au masikio ya ndovu. Figure 8 ipo? Figure 8 ipo hapo? Hakuna. Sasa ikiwa umemuoa kwa sababu ya ule uzuri na ushaanza kumalizika ule uzuri, itakuwa kazi yako kila siku wewe unaoa kwa sababu ya kumtafuta mwanamke mzuri. Lakini lau kama umemuoa kwa sababu ya dini, dini inazeeka? Dini haizeeki. Kwa maana hiyo, yule mwanamke ukimuoa kwa sababu ya uzuri aliyokuwa nao umekosea. Kwa sababu gani? Inna jamala dhahira yadhhabu, ule uzuri wa nje huwa unaondoka. Wala yabqa illa jamalu dini wal akhlaqi, na haubaki isipokuwa uzuri wa dini na ile tabia njema. Qala ahadu duat, amesema mmoja katika madai, watu ambao wanafanya da'wa, jaani rajulun ba'da zawajihi mubasharatan, alinijia bwana mmoja baada ya kumalizika ndoa tu, baada ya kuoa tu, yule bwana akaamua kunijia mimi. Wa ala wajhihi alhuznu, na kwenye uso wake yule bwana ana huzuni. Faqala li, akaniambia, inna zawjatahu allati dakhala biha, hakika ya yule mke ambaye aliyeingia ndani yake, ambaye aliyemuoa, wa huwa lam yaraha qabla zawaj, na yeye hajawahi kumuona kabla ya kumuoa. Kwa maana hiyo ni wale wanaume ambao wanaambiwa na wazazi wao ya kwamba kuna binti huku mashaallah ni mzuri, tunataka umuoe, alafu na wewe useme inshallah baba, maadamu ni wewe umenichagulia, nenda, mimi niko tayari. Sasa huyu bwana kaja kumuoa, wala hamjui mwanamke, hajawahi kumuona. Siku ndo anaingia ndani ya nyumba sasa ndio anamuona yule mwanamke, ala, kumbe yule ambaye alikuwa anamuoa ni huyu. Laisat ala mustawa aljamali alladhi kana yatawaqa'uhu, akimwangalia hayuko katika kiwango cha uzuri ambacho yeye alikuwa anakitegemea. Alidhani ya kwamba mwanamke anayemuoa ni bonge moja la mwanamke, lakini akija akiingia ndani akimwangalia, subhana almaliki alquddus, huyu siye yule ambaye alikuwa mimi namtarajia. Faqala lahu da'iya, huyu ambaye kwamba ni dai akamwambia huyu mume aliyeoa ambaye hakufurahishwa na yule mwanamke, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la yafrak mu'minun mu'minatun, asitengane mu'mini wa kiume na kutengana na mu'mini wa kike. Maana yake mume asimuache mke wake. In kariha minha khuluqa, akiwa atachukizwa na kukasirishwa na tabia fulani kutoka kwa mke wake, radhiya minha akhara, huenda akaridhia na tabia nyingine kinyume na hiyo, ikawa inamfurahisha zaidi. Huyu anampa dawa akimwambia usimwache mke wako, kwa sababu ule uzuri uliokusudia sio, ukawa unamuacha. Hapana, vumilia, kwa sababu Mtume anasema asimuache mwanamume kumwacha mkewe kwa sababu ya tabia fulani. Huenda akavumilia kuishi na yule mwanamke akaridhika na tabia nyingine nzuri kutoka kwa mke wake. Akamwambia maneno gani? Fasbir, hebu kuwa na subra, falaalla Allaha yurika min akhlaqiha ma tarda, huenda Mwenyezi Mungu akaja akakuonyesha tabia nzuri ambayo itakwenda kukuridhisha kwa mwanamke kama huyo. Qala da'iya, akasema yule dai, fajaani ba'da muddatin yasiratin, akanijia mimi baada ya kipindi kifupi kuishi na mke wake. Wa huwa yaqul, na yeye akisema, jazaka Allahu khairan min nasihin khairan, akulipe Mwenyezi Mungu khairi kutokamana na nasaha ya khairi ambayo ulinipa.
Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema kweli Mtume, rehma na amani zimshukie yeye. Aliona nini? Akamwambia yule dai, lakad raaitu min birriha bi ummi, hakika nimeuona wema wake ambao anamfanyia mama yangu, ma la astati'uhu ana wa ikhwati, wema ambao siwezi kuufanya mimi na ndugu zangu kumfanyia mama. Allahu akbar. Hii ni tabia ambayo kwamba imekwenda kumfurahisha kwa mwanamke kama yule, ya kwamba ameona tabia na wema uliokuwa bora zaidi ambao anamfanyia mama yake, kinyume na yeye na ndugu zake hawana uwezo wa kuufanya wema huo kwa mama yao. Hata kaannaha ummuha, anamfanyia ule wema kama ni kwamba mama yake mzazi aliyemzaa. Takhdimuha fi kulli waqtin, anamhudumia kila wakati. Wala tamallu wala tashtaki, wala hachoki wala haleti mashtaka na malalamiko yoyote, haleti kabisa. Sasa unapochukizwa na tabia fulani ya mke wako, isikufanye umwache yule mke wako. Huenda kuna baadhi ya tabia ambazo yupo nazo zikakufurahisha, zile zinazokufurahisha zifanye kipaumbele ili zikusahaulishe tabia mbaya aliyokuwa nayo mke wako. Alhadithu alladhi qara'nahu sabiqan, hadithi ambayo nilioisoma awali, rawahu Muslim, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1467. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hiyo fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 7741.